Kuelekea dabi ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Azam FC, tuko hapa na MUZO kutoka MUZO Furniture. Karibu tuzungumze naye, huyu ni shabiki wa Young Africans. Atuambie pia kuelekea katika mchezo huo neno lake, lakini pia anawazungumziaje watani wake Simba. Tunafahamu ana ndugu yake Mkombozi, yeye ni shabiki wa Simba. Vipi ndugu yangu?
Ah, fresh, mambo vipi?
Safi, mambo yanaenda vipi?
Kama kawaida.
Kwa harakati zinaendaje?
Ah, mdogo mdogo bwana, tunapambana. Tunapambana. Wanasema mjini ukiwa na kiti mama utoboi.
Kwa nini?
Kwa sababu kila kitu lazima ujichetue kidogo ndo Watanzania waone kwamba kweli uko serious na kitu unachokifanya.
Bana, na mechi dhidi ya Azam FC, ndugu yako Jimmy Kindoki amezungumza mengi sana kama ambavyo unamfahamu. Pengine tutakushuhudia siku hiyo ukiwa naye.
Ah, mtanishuhudia kwa sababu ni mwenyewe mechi ambayo naisubiria kwa hamu sana, maana tuna hasira sana, yani tunataka tuchukue makombe mengi sana msimu huu. Kwa hiyo na mimi nipo tayari kwa kusapoti timu yangu ya Young Africans. Hivyo yani.
Mkikusanya alama tatu kwenye mchezo huo mnakaa kileleni, pengine ni mnatamani kurudi kwenye nafasi yenu ya nafasi ya kwanza.
Tunatamani na pia hiyo ni nafasi yetu na tunajua hiyo ni nafasi yetu, lakini tumewaachia kidogo watoto wakalie. Tutarudi kwenye nafasi yetu.
Kwa kumbe Simba ni mdogo wenu, ni mtoto kweli.
Ni mtoto, ni mtoto, ni mtoto. Yani ni zaidi ya mtoto, bado tunamlea kitoto kichanga kwa sababu njia anazopitia sisi tushapita tayari. Ina maana yeye anatuangalia sisi, yeye ndo aende sasa tunapoenda sisi.
Kwa nini mnasema kwamba mnamlea wakati kuna vitu amewazidi hivi?
Hiyo lazima kuna mtoto lazima amzidi, kuna vitu amzidi baba, lakini mimi siwezi kumzidi baba yangu kila kitu. Vitu vingi sana baba yangu amenizidi mimi kwa sababu hata nifanyaje siwezi nikamzaa. Ila Yanga ndio amemzaa Simba.
Kwa sababu nyinyi ndio wa kwanza. Wana mchezo wao wa AFL dhidi ya Al Ahly. Al Ahly tunafahamu ubora wao na ukubwa wao na wenyewe pia wanaofahamu. Pengine unamuona Simba akitoboa kwenda nusu fainali kwenye michuano hii ambayo inashirikisha vilabu 8 Afrika.
Ningependa na nikumuona Simba anafuzu, lakini nasikitika hatofuzu kwa sababu ya kikosi chake na ubora wake sasa hivi uko chini sana. Ila ningependa, nisiwe mnafiki, ningependa.
Ungependa.
Yeah, lakini nasikitika hatofuzu kwa sababu ubora wake ni mdogo sana, ni mchanga. Hivyo yani.
Ubora wake ni mdogo kutofautisha na wa kwenu Young Africans.
Ni mdogo, ni mdogo. Yani sisi watu wanasema kiwango chetu kiko chini kwa sababu tumefungwa na EF. Hamna mechi iliyokuwa ngumu kama ile, lakini pia hamna timu ambayo haiwezi isifungwe tu. Sasa hiyo sio timu. Hiyo itakuwa sio timu, hiyo itakuwa ni urahisi, labda mtu amegombea urais kwamba hawezi kutoka kwenye kiti chake mpaka ule muda umeona uishe. Lakini kama ni mchezo, mchezo huwa una matokeo matatu, na pia kama mchezaji lazima, mchezaji na mwanamichezo lazima ukubaliane na matokeo yote matatu.
Kwenye kikosi cha Young Africans, mchezaji gani ambaye akigusa mpira hutamani yani uondoke mguuni mwako, tamani kumuona tu akiwa nao anauchezea?
Ni jamaa fulani hivi anaitwa Zouzoua.
Yes,
Jamaa yule anajua sana na pia anarudi kwenye kiwango chake. Bado yani yule pale pamoja na vitu vyote anavyovionyesha bado kwenye kiwango chake hajarudi. Akirudi watamkoma sana yule jamaa, anajua mpaka anakera.
Pacome bado hajaonyesha kiwango chake.
Yani hapo bado mpaka watasema.
Kwa Pacome
Watasema.
kumbe bado hawajasema.
Bado hawajasema.
Kwa hiyo Yanga hii tunaifananisha na timu gani ya Ulaya? Achana hapa.
Okay. Yanga na Barcelona ni vitu ambavyo vinaendana sana kwa sababu Yanga ni watu ambao wanachukua mfumo wa Barcelona. Kwa hiyo lazima tuna vitu vingi sana, tuna asilimia 70 ya kufanana na timu ya Barcelona. Hivyo yani.
Hamjaenda mbali sana.
Tujaenda mbali.
Naomba unitajie wachezaji wako nyota watano tu kutoka Young Africans ambao wanaokubali sana. Pacome tumwache kwa sababu ni nyota ambaye unamkubali na unasema kwamba bado hajaonyesha ubora wake.
Kwanza kabisa ninamkubali Dickson Job, mtu wa kazi. Umeona Dickson Job namkubali sana kwa sababu ni mtu wa kazi, na Nondo namkubali. Pia Bak namkubali namba 2 yule. Pia ninamkubali jamaa fulani hivyo anamuita Skudu yule jamaa.
Makudubela.
Bwana yule jamaa hatari sana. Wote nawakubali, lakini hao ndio watu nawapenda zaidi na nawakubali zaidi.
Kwa namba unawafahamu?
Namba.
Nitajia mfano namba 40 nani?
Sawa.
Namba 40.
Namba 40 naweza nikakutajia hapo. Kati ya wachezaji niliowataja ni nani na nani?
Umemtaja Bacca, Nondo, Dickson Job, ukamtaja na Skudu.
Okay. Kati yao hamna namba 40.
Hamna.
Hamna namba 40.
Diarra anavaa namba ngapi?
Diarra anavaa Namba 1.
Namba moja sio kweli.
Diarra, Diarra, Diarra. Hamna. Na wakubali wachezaji, sio sikubali Kwenye namba sijui sana kwa sababu mimi nawaangaliaga sura, huku nyuma nakuaga siko makini sana.
Kwenye namba hujui. Pengine ukiwatazama Azam FC wanaweza kuichallenge Young Africans kwenye mchezo huu wa tarehe 22 na pengine mkakosa alama tatu.
Challenge zitakuwepo ila sio za kukosa alama tatu. Yani na maana challenge inaweza ikafika labda tumefunga goli 6 au wamefunga goli 1 wakatupa kichallenge kidogo hiyo, lakini kwamba wachukue alama 3 au 1, hamna.
Kwa kuna uwezekano wenyewe kufunga goli 6 mbele ya Azam.
Uwezekano upo.
Baba na MUZO unazidi.
Uwezekano upo yani tena mkubwa. Umeona, na baada ya hiyo mechi kuisha, unajua utatamani sana kuniuliza kwa nini, kwa sababu anaweza akazidi hata magoli 6, ila ni 6.
Yanaweza kuzidi.
Ila ni goli 6.
Azam bana ni mpinzani mgumu wewe.
Tunajua, lakini sasa sisi wenyewe ni wagumu vile vile. Tunachotaka waseme na watasema.
Unachotaka Azam wafanyeje?
Waseme na watasema kwa sababu tuna hasira nao kwanza.
Una hasira nao. Uwanja wa Azam ni kama mmeuzoea hivi, nao ni uwanja wao nyumbani, kwa hiyo kitawaka.
Kitu wasichokijua Young Africans hata akiwa Waarabuni yeye anakuwa kama ndiyo mwenyeji. Kwa hiyo sasa sisi kwanza tuna mashabiki wengi zaidi yao, na mashabiki ni wachezaji watatu. Yaani ukiacha kikosi cha wachezaji uwanjani, kuna kikosi cha makocha, mashabiki ndio kikosi kingine kinachofuata kuchangia wachezaji wafanye vizuri. Kwa hiyo sisi tuna zaidi ya mara 4 ya mashabiki wa Azam
Kwa mmewazidi kila sehemu.
kila sehemu.
Mnawaambia nini Azam FC?
Wajiandae kusema. Wajiandae kusema hivyo yani, na watasema yani hivyo yani, wajiandae sana kusema.
Nikushukuru sana. Lolote kwa Watanzania na wapenda michezo?
Wapenda michezo, mimi kwanza naitwa MUZO Furniture au Abdurahim Abdalla Muzo. Lakini pia mimi ni mtu ambaye nipo kwenye kutafuta umaarufu, sitaki hela, hela nishazipata, natafuta umaarufu. Kwa hiyo natafuta umaarufu kwa sababu gani? Kwa sababu watu maarufu wanavimba sana, wanatuvimbia sana, wasiombe ni upate umaarufu, watanikoma. Hivyo yani nawachukia sana wasanii ambao wanavimba sana. Wasanii sasa wa Bongo Flava wanavimba sana. Kwa hiyo ninawachukia wale wasanii ambao wanavimba wa Bongo Flava, na wasiombe ni upate umaarufu, watanikoma sana. Yani hilo neno napenda sana kulisema. Hivyo yani mimi yangu ndo hayo.
Nikushukuru sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.